Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Thank you for the breakfast.
Yeah. Lakini kuna kitu inanisumbua.
Unajua mimi na nini tena?
Ay, nimefinyika.
Eh, kwa nini?
Sipendi maisha ya kukaa kiasara hivi.
Unakaa hasara wapi?
Sasa wewe huoni nyumba inakaa bila mteja? Pesa ya rent free free free, nyumba inakaa free.
Nyumba gani hiyo inakaa bila mteja?
Na ile nyumba ulifukuza ule nini? Hakuna mtu.
Sasa wewe mambo ya hiyo plot, mambo ya plot nilikwambia wachane nayo.
Niachane kwani sasa mimi nimeachana kukuwa mke wako?
No, mimi nakuuliza.
Nisiangalie mali yako tena unaniambia ati niachane naye.
Yaani ulikuwa umeenda huko kwa mwiti.
Si lazima nijulie mwitikani.
Unaenda kwa senior.
Ah, wachana na maneno ya mwiti na wewe.
No, don't remind me.
Ah.
Listen, nilikwambia mambo ya huko uachane nao kabisa.
Sasa yani niachane kuangalia mali ya mume wangu. Niachane.
That is what I said. And my decision is final.
Niachane. Sasa nafasi yangu hapa ni nini?
Remember, I still have the pictures. Sijafuta.
Sasa yani siwezi ongea lolote, kila kitu itakuwa ni kisingizio maneno ya mwiti.
No. Si mambo ya kisingizio. Si kisingizio.
Ah.
That was red-handed. Niliwapata.
Sasa kama ulitupata.
Mlipatikana. Niliwapata. Period. Kwa plot sikutaki.
Sasa mimi ni nani kwako? Mimi ni nani?
Yes.
Mimi ni
You have to stay away from there because you are my wife. Ukae hapa. Kama ni yes, mimi nitakuwa nashughulika huko mambo ya plot na shida yako kama ni mteja ipate mteja.
nikiwa mke wako nisiangalie mali yako. Ah. Ah, usinibebe hivyo. Yaani which means niko kwa contract ama kwa subcontract ama nini?
No, wait a minute.
Ah.
Ikiwa ni nyumba tu nataka ipate mteja, I will do that right away.
Ah.
Ehe. Hawezi potea. Hapana, siku hizi hatutumii gate hiyo, enda gate B. Gate B ndio siku hizi inatumika. Eh.
Ai.
Eh, eh.
Alexander. Alexander.
Eh.
Alexander.
Eh.
Ai.
Ah, okay, sawa.
So kate mtu anakatanga ukiona mtu anakuja.
Nakata nini?
Mambo namna gani?
Mzuri sana. Kona yako ngumu.
Hata yako ni ngumu.
Habari ya job job.
Salama sana.
Yes.
Otherwise
Otherwise gani?
uko salama?
Ah, hapana, niko hapa. Salama ni mbali sana.
Oh.
Ama umepata
Sijasema mambo ya kuenda sultani. Najua.
Sultan ndio iko na salama. Yes, yes.
Sasa Alexander, kuna mambo imetokea na sio mzuri sana.
Ingine mbaya kuliko ile ya juzi.
Hapana, si ati ni mbaya, ngoja najaribu kupindulia.
Eh. Hapana, hii kazi songa songa kidogo, songa kidogo.
Oh, sasa.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa nataka kwenda Ushako.
Hii kazi huwezi pindua pindua. Ulikuwa unataka kwenda wapi?
Mimi nilikuwa nataka kwenda Ushako.
Ukakuta barabara ilifungwa na ama waliweka bump.
Hapana, sio hivyo. Walimaliza, walisaitengeneza iko sawa.
Oh.
Sasa kitu ambacho kinanifanya nisikie vibaya
Ile kitu kilioko.
ni kwamba naitisha huu posi yangu pesa niende nitembelee watu Ushako, lakini inaonekana anakuwa mgumu sana.
Huyu mdosi yako nani? Ndio.
Alafu kitu ingine nimemuomba kali. Kali anipatie niende nao Ushako, ndio hata nikiingia huko watu waone kweli huu ni posa anaingia. Unaona? Sasa ameninyima.
We sasa nani boss? Na unataka kwenda
Mimi ndio niende huko Shako kama posi.
bosi yako?
Mimi sasa ndio posi, niende huko wakiniona huko wanajua mimi ni posi.
Okay. Hata kama wewe si boss.
Wakiniona na kari.
Oh, uwachanganye akili.
Sasa huba ya kunyima ikali mutoka kwesana.
Hiyo sisiki.
Ndio nakwambia ameninyima hiyo kari na akaninyima hiyo pesa.
Oh, hiyo ndio ungesema.
Sasa mimi ndio sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza namna hivi.
Kwa sababu gari ni yake.
Unayanga wenu unaweza haya makali kali.
Yeah?
Unaweza haya kali. Uniaie kali.
Eh?
Uniaie kali. Kawaya, kaya. So wanasemanga hivyo na Kisungu ama
Oh, hii kama mambo ya kukopesha gari. Ile ya kupeleka alafu uliona mimi na gari? Ile gari yangu si ni ya nyama tu.
No, nilikuwa nauliza hivyo labda unawajua unaweza hata nipatie hata hiyo ni nikaenda naye.
Hiyo ni ya nyama. Ile watu si wanagwanga natangaza kwa gazeti, kwa TV, unasoma tu unatafuta wao kwa simu unapiga unasema
Sasa siwezi enda kutafuta hao kwa sababu nyinyi mko karibu, najua. Sasa ndio najaribu nione kama mnaweza nisaidia nayo. Ndio niende shako ndugu yangu.
Mimi mambo ya hiyo magari sina.
So upindue hii nionyeshe pasi.
Ah, wewe. Umekuja kwa mambo ya nini?
Yakakosa na mpano pana, onjo sonanga mpano kwa shina.
We.
Sasa nani
Ongea ile kitu imekuleta ni gari na umemaliza. Enda ushago gari ama si gari, enda kwenu.
basi sunikatia pasi nyama pasi kitoko
Umekuja mambo gani?
ya kali.
Hii nyama hapa kila moja ni 100. Leta 100.
Mang'ondo ombolanga kwesa mang'ondo na mimi sina kitu na kwa. Sasa naweza kuja kukuomba kitu kama niko na kitu.
Umemaliza mambo ya gari.
Siwezekani.
Mambo ya nyama imekujia wapi? Kama ni nyama nunua.
Kila kitu unaninyima tu, na nimekuomba kali umeninyima. Na kuomba nyama unaninyima.
Sina gari. Sina gari.
Ah, hata saa ingine sijui nyinyi mnataka nikae namna gani. Mnataka niende ushako nikae namna gani? Unafikiri hawa watu watanifikiria namna gani? Manya mwiko randi.
Kuna mmoja nilikuwa nimeambia yuko hii area tu ya Hulabalu.
Hii nyumba haiwezi kukaa free free na mimi nafurahia kuchukua rent.
Bye.
Hiyo hapana. Haiwezekana.
Yes, hello. Yes, ndiye here. Yes, ni asubuhi ndio hiyo naona mimi nakupigia mapema. Otherwise unaendeleaje? Eh. Ile silikuwa umeniambia iko mmoja ambaye alikuwa anataka nyumba. Anaweza kuchukua hata hiyo. Ile nilikuwa nimekuambia. Sasa naipeana na 55 5500. Unajua nyumba inaenda kipanda. Yes, pamoja na deposit eh. Asisahau eh. Okay, thank you. Hata kama uko naye hapo sitaki kuongea naye. Ni sawa, nimekupatia report, patia yeye. Okay, thank you. See you. So long as pesa imefika, sitaki ufike huko.
Ah.
In fact, I have made arrangements. Nitapanga mpango vile pesa hakuna kuchukuliwa. Hiyo watu watakuwa nalipa kupitia kwa simu zao.
Mimi sina shida lakini nyumba kukaa free free free.
No problem.
Ah.
Ah, nyumba itakuwa na mteja.
Eh, tutengeneze pesa.
Lakini vile tulielewana. Mambo ya kwenda huko X.
Kwani utanipimia mahewa kwa nini?
Ah, no, si mimi na no, you see.
Nisitembee nisipumue. Maneno hiyo ni yenye sijui ina kichwa na mguu, alafu unataka kunipimia ati nisitembee.
Ah, no, si mimi nakupimia.
Wewe wachana maneno ya mwiti.
If you want us to discuss this thing, kama tunataka, ukitaka tuongee, ikiwa unataka tuongee maneno, tuite wasee kutoka nyumbani, niwatolee picha, niwawekee wasiwasi.
You mean you don't love me anymore? Yaani unipendi tena? Ah. Wazee. Wacha nayo hiyo maneno yako hiyo.
Wachana mambo ya plot. Nilikwambia tu usitake hii mambo iende mbali. Millicent, I think you know me. Don't force me.
I know you, lakini si eti uonekane kaa kama slave.
Don't force me do things.
Huh? Ati kwa sababu maneno ya mwiti nisitembee.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.
Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#.
Hey, customer.
Habari bwana.
Karibu.
Safari.
Pole pole pole.
Kuchoka nayo.
Karibu karibu. Yes.
Nimechoka bana.
Sijaona wewe area hii.
Mimi ni mgeni huku.
Ah, wewe ni mgeni?
Lakini nimekuja kutembelea cousin, my cousin.
Yes. Oh. Oh, umetoka wapi?
Lakini nimetoka Pande wa nini? West.
West. West hapa tu Nairobi West, Nairobi West.
Ai! Si Nairobi, Kakamega, Western.
Eh. Oh, iko West. Ah, na hata Kakamega iko na West.
Ai, ye, sijaisikia.
Eh?
Kakamega ni Western.
Eh, karibu karibu.
Sasa kabla sijaongea sana tumbo, my brother, nataka ujue tumbo ni kitu ya muhimu.
Nikusaidie aje?
Nataka nikule nyama.
Eh, nyama iko.
Nyama. Unikatie
Iko hata iko inaitwa tayari.
itaiwa ngoho kuku njoko ikiwa mzima, unikatie vizuri, niwekee hapa.
Eh?
Pesa si kitu. Pesa si kitu. Kazini yangu
Sasa mambo ya jogoo hata kuku tuliwachana nazo. Siku hizi hata hatuuzi kuku hapa. Eh, sasa hapa ni ya nyama ya mbuzi na kondoro na ng'ombe.
Kwa hivyo si ati kuku hakuna, ni vile muusangi.
Haiko, hakuna kuku hata ukitaka.
Basi. Katikatie bata hii ikiwa mzima.
Eh?
Sawa bata. Lipata.
Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi sasa hapo.
Eh. Nipatie tu jina yako, unaitwa nani?
Alphonse.
Mm.
Kwani unijui?
Nani?
Alphonse.
Ilfons. Ilfons, nataka nikueleze hakuna bata hapa.
My name.
For his Lord. Oh, oh, living in a Santita. Oh, living in a Santita.
Sasa? Mwiti. Sasa? Hey, nimechoka. At long last nimefika. By the way, thanks. Nimeona kwa nyumba by the way hata kujaibiwa kitu. Sikuko poa. Mwiti. Sasa? Mwiti. Siku hizi una dumbone.
Sasa ujinga wewe.
Six packs zilienda. Kochonjo.
Sasa umetoka wapi? Umeleta tu fitina tu hapo Ulambaru, yani umesunguka huku kote Nairobi, Kenya mzima. Umeona tu rundi hapa kwa nyumba ya mambati.
Haya, wewe unaishi ya mawe. Siku hizi unaishi ya mawe.
Sasa umetuletea tu fitina tena. Yaani hujachoka tu kutuletea fitina hapa.
Eh?
Yaani umekuja tu kuharibu environment. Huku kulikuwa kuna nuka appetite ya sakura, life was good.
Si mimi naona kuna fresh air.
Umesai haribu inaanza kunuka sasa. Sasa umetoka wapi wewe?
Eh? Si nimetoka kule nilikuwa?
Si ungerudi tu ukae huko, hata ungekaa huko usalise huko upate watoto, wasa kurudi kwa mambati.
Hey. Kwani wewe ndio utanipangia vile ndaza?
Eh, si wewe ndio utafute ndiye kakuonyesha vile mtafanya.
Ay, we, hebu achana na my sponsor.
Mimi unakuja kurudi kwa hii nyumba bado?
Kwani?
Utakuwa ni nyumba yangu.
By the way, hebu si unitie alikuwa anaitwa nani huyo landlady wetu? Ni mama? Mama ama ni mama?
Oh, unataka umama?
Yeah.
Unataka umama?
Eh, namtaka.
Sasa nipigie umama kwanza. Simu yangu iko wapi?
Mwite.
Iko kwa nyumba?
Alexander. Huyu mtu ako huko ndani amekwambia nini?
Hii customer ametoka West Kakamega. Anasema yeye ni amekuja kutembelea tajiri hapa.
Amesema anaitwa aje?
Anasema Aflons.
Mako, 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 Mako. Huyu mtu sitaki achwe nyumbani. Sitaki achwe nyumbani.
Hakuji kwenu, amekuja kutembelea kasini yake. Kasini yake tajiri sana. Na lakini bado hajanieleza jina yake.
Achana na yeye, utajiri.
Hii tajiri yake, hii kasini yake anakaa wapi? Lazima unamjua.
Si, unajua tu ni Makoha, wanamuitanga hivyo huko nyumbani, lakini hata Makoha si unajua tu.
Oh. Pole pole. Kasini yake hiyo anasema kasini.
Ni Makoha.
Ndio Makoha, ndio Makoha, lakini nataka ufanye hivi. Sitaki huyu mtu achue nyumbani. Unajua tu hawa watu wa nyumbani vile wanakuanga.
Ameniambia ati ako na gari ya red.
Ah, si unajua ni gari ya nani hiyo? Fanya hivi.
Kwa nini ya nani? Hii gari.
Si ni ile gari wewe unajua ni gari ya nani? Si Makoha anaendanga na nyumbani hiyo na hiyo gari.
Ile Ondiek.
Lakini nataka asijue kwetu, sitaki ajue kwetu.
Okay.
Wewe jua vile utafanya.
Na unajua amekula nyama anasema tajiri atalipa. Hii kazini.
We mlipishe na umwambie atoke. We jua vile tu utafanya aende.
Kwa hivyo
Shughulikia hiyo maneno aende. Sitaki ajue nyumbani.
Fanya hivi, wewe usitoke hapa. Kaa tu area area. Alafu just in case.
Sawa.
Nikishinda kufukuza sinaita wewe.
Hapana, we jua vile ataenda.
Hapana.
Jua tu vile ataenda.
Hapana.
Nisaidie. Enda, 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 sijua.
Nataka kupigia mama. Akiwasa nipigie mama utaona. Akunja hapa saa hii saa hii saa hii.
Si ndio, si nini nataka?
Utaona vile katanuka saa hii, katanuka.
Kwani nataka. Na kasiponuka.
Unataka mama? Unataka mama?
Nakuchekelea.
Unataka mama akunje?
Eh.
Onja, unacheza na mimi. Sasa nitaendea mama tu saa hii.
So mwite.
Nitampigia saa hii nimwambie kale kasichana kalikuwa kanasindanga na msee wako kako hapa leo ulambaruka amekunja kusoma pisa.
Ha?
Eh.
Hii.
Lazima anjue.
Na mimi ndaambia Ondiek.
Unaambia ndiye nini?
Sweetheart.
Hey, baby.
Keke.
Hashtag.
Nilikuwa nimekumiss.
Kukumiss nayo.
Hey, mimi ndo nilikuwa nimekumiss.
Mimi nimekumiss wewe.
Kai ni wewe.
Aki.
Haki mimi.
Na si haki.
Yaani hata una adabu yani msee mzima kama wewe yani.
Oh my God.
Mmeanza biashara yenu tena.
Imagine. Ni nini mbaya? Huyu ni nini?
Yaani hata una aibu, hata uwezi niona, ukiona tu kitu keupe.
Ni
Sita.
sasa wewe ni nini mbaya?
Hata una adabu. Eh?
Nini nakusumbua?
Sasa huyu nani umerudi kufanya biashara ile mlikuwa mnafanya hapa tena? Yaani ndiye kutosekangi kuumiza vijana kama sisi.
Nimeingilia. No. Wait a minute. Nimeingilia maisha yako.
Sasa huyu umemrudisha hapa kufanya nini?
Nani amemrudisha?
Ni pesa yangu imenirudisha.
Pesa yake.
Money talks.
Akiweza nikwambie wewe.
Nini nyingine?
O mama akijua hii maneno lazima nimwambie.
Si mbaya akijua, lakini ngoja nikwambie kitu moja.
Nitamueleza. Tabia zako leo zitakuwa zinaonekana black and white.
Naona Mwiti umesahau kwamba uwanja mdogo.
Bas.
Nakwambia chunga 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 speed ile unaenda nayo.
Oh. Sawa, sasa
Sababu hii speed unaenda nayo unasahau the field is just too small for the two of us. Sikia. Unakumbuka ile nyama umekuwa ukibeba kwa Alexander? Unahusia watu huku kuota, nusu. Si umekuwa ukifanya hiyo biashara ama unafikiri sijui?
Hiyo ni nyama.
Anaiba
No, ni
Hii ni
nyama.
nyama.
ingine.
Oh, sikia, hiyo ni nyama. But Alexander will get to know. Mwiti, ulikuwa unataka kupigia nani?
Nitapigia mama sasa ina nimwambie huyo bibi yako.
Huyo hata aitwa mama, anaitwa Millicent Ondiek.
Hata kwa ni Millicent Ondieki Ondieki mama, yeye ni mama na atakunja hapa anakunjue.
Mwite Mama Brown, let me tell you. Mwite, Mwiti, if you want to play that game, kumbuka uwanja ni mdogo.
Uwanja ni mdogo kitu gani?
Unasikia? Hii kitu mimi nakuelewa, it is an advice.
Ah.
Unaona vile kasi yote umekuwa ukifanya hiyo kuiba nyama kwa Alexander, unauza huko usu kutukuota.
Nani? Nani?
Hata wale tunahusia mimi najua.
Nani?
Hata ule anatafuta anakutafutia customer.
Mimi? Mimi?
Yes, I know.
Mimi Mwiti akaiba nyama.
I have alibis, witnesses ambao watakuja kutoa ushahidi.
Wapi? Ai. Mimi siwezi. Nini?
Mwizi ya nyama.
Mimi.
Unaiba nyama kutoka kwa Alexander.
Mimi.
Una supply huku.
Mimi nikaiba nyama, mimi nakaa kuiba nyama mimi, mtu mzima.
Let me tell you. Wacha nikwambie Mwiti. Hata wale watu unahusia nyama na ule ana supply hiyo nyama mimi namjua. Nyabuto ndio anakusaidia kusupply. Who doesn't know?
Kumbe babes, kumbe huyu ni mdingo wa nyama.
Si ndio?
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Sting. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Sasa nitakula nini jamii? Na utumu, unajua vile nimetoka long distance.
Hapa ungeitisha ile
Nimetoka safari kubwa sana bwana, nimechoka.
ungekula huko ndio ukuje hapa ndio uitishe kitu ya kawaida.
Sasa.
Kitu kama bata ungekula huko na makuku.
Mbata msinga.
Hata ile mrefu haiko hapa. Hakuna ile bata iko area hii.
Sasa nitakula nini jamii? Mimi nimechoka bwana.
Sio iko mbuzi, iko ng'ombe.
Sasa kwa hiyo mbuzi.
Kama ile iko hapa iko tayari ni mbuzi.
Wewe nipatie ile nyama unaona naweza kula kama ya mbuzi.
Ndio ungesema unakuja kuongea mambo hata haiko, sijui bata mjinga, sijui bata nini.
Ah, tena mimi usikuwe na wasiwasi, nikatie kilo. My brother, my cousin is coming.
Siusi kilo.
Eh.
Ile iko nani kwanza iko umetembelea wewe iko mtu umetembelea hapa ama
Mzima zaidi ya kilo. Ai, si nimekwambia nimekuja kwa my cousin tajiri.
huko umesema hiyo kasini yako tajiri.
Mmoja. Kwa nafikiri nimekuja kwa
Okay. Kwa hivyo kabla hujafika kwake ukuje kwanza ukule kanywa.
Si ndio lazima nipitie hapa ndio nikule kanyama.
Kwa hivyo umetembelea kasini yako.
Ai, kazini yangu nakwambia ni tajiri bana, nakuanga na pesa kama mfereji.
Kama kwani mfereji ya kwenu iko na pesa?
Yake.
Oh.
Akikuja hata nyumbani njaa inaishanga.
Mfereji yake iko na pesa eh? Wacha nikupatie kakwota. Kakwota kadogo hapa ya kionjo onjo.
Hii si ati ni ile yote mzima.
Kutaka kula utakula pole pole. Nataka usikie vile inaendanga hii.
Naona unatoa kitambi.
Nini
Ah,
Kwani
inaendelea hapa?
Brown, umefanya vizuri sana.
nafikiri unatoka wapi?
Thank you for coming.
Kuna nini?
Yes.
Sasa huyu sasa ndio shinda yetu hapa Urambaru.
Amefanya nini?
Sikia iko namna hii. Huyu sasa ndio ameingia ile nyumba. Si unakumbuka ile mpangaji nilikwambia?
Oh.
Huyu ndio anaingia.
Oh. Na sasa anaingia na unakumbuka tulimfukuza kwa sababu ya kutolipa nyumba.
Na huyu muulize anafanya nini?
Kwa nini sasa ameingia tena?
Exactly.
Wacha nikwambie hata kitu moja, ufai kuwa unaongea mambo ya kutolipa nyumba, amelipa miezi 6.
Eh?
Lakini on the other hand, wewe unafanya nini hapa?
Sasa nafanya nini? Wewe ndio uliniambia kwamba kuna mtu anaingia kwa nyumba.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuje nijue ni nani yule ambaye anaingia kwa nyumba.
Lakini yes.
Kwani ni makosa?
Lakini kumbuka
Amerundisha mpango yake.
Eh?
nilikwambia mambo ya kuja hapo unakuja kukutana mwiti. I don't want to hear that. Tena unakuja unasimama karibu na yeye.
Ati unaniambia nini?
Mimi ile kitu nilikuwa nakuambia mama, sasa nikwambie.
We unaona vile nakusika?
Mako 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 mako.
Unaona vile nakusika? Unaona vile huyo nakusika?
Usiniambie, usinichafue roho.
Unaona vile huyo nakusika?
Kumbuka, kumbuka tu.
Calm down.
Ndio nakumbuka, lakini pia wewe kumbuka.
Usifuruke kichwa yangu.
Angalia, angalia nani angalia nani amekushika.
Wacha nikwambie. Wachana na maneno ya huyu ni mwenda simu. Sasa mtu mwenda simu unafuata mambo yake.
Sasa fanya namna hii, fanya namna hii.
Huyu ana
Nyumba amekulipa miezi 6 in advance.
Pesa toka hapo.
Anakuja.
Unakuja?
Anakuja kulipa.
Nani wewe ndio unakuja
Nakwambia anakuja.
Alexander.
Anakuja.
Mambo namna gani? Wewe na marungu kila siku panya panya kuua panya.
Nani amekwambia naua fanya?
Wewe unakwanga namna gani? Kwani unakwanga shida?
Ile fanya naua ni kubwa kuliko ile unafikiria.
Unakwanga na shida na panya. Si unikatie katoko ndugu yangu.
Nyama kitu gani?
Shida yangu ndio huyu nilikuwa nakwambia.
Sasa hiyo ni nini ingine?
Kama amelipa miezi 6.
Ngoja mimi namwambia.
Brown.
Kama amelipa miezi 6 ina shida.
Brown. Ay, Brown keke.
Nimefurahi. Kaumba umekuwa mzuri.
Brown unju unju ile kitu.
Anaona?
Usiniambie, usiniongelesha mambo yako. Ukitaka nisikie sauti yako, lipa miezi 7.
Lipa miezi 7.
7.
Brown nakwambia.
7 nitasikia.
Brown.
Lakini kuingilia na tena usijaribu kupeleka wasimu wako kwa msichana huyu.
Ni sawa. Ni sawa boss.
Jaribu, jaribu.
Ni sawa boss.
Usipeleke wasimu
Nimemwambia
Alafu unajua ile bangi kanafuta hapo kuna jambo usi kwa hiyo nyumba namna hii.
wako hapo. Eh?
Unasikia?
Ah, tafadhali.
Unasikia vile unaniekelea mambo zako?
Huyo anatakana kwanza tumutoe kwa
Unasikia?
Ukitaka tukosane,
hiyo nyumba.
Eh.
usiwahi kukanyaga
Sawa boss. Si wewe endelea kufanya vile unafanya lakini tutaonana tu hapa.
kuchafua hapo. Eh?
Jaribu.
Unaniambia
Jaribu.
Lipa miezi 7 ndio tusikie sauti yako.
Eh.
Lipa miezi 7. Anataka kuharibu mwenye customer mzuri wa miezi 6.
Wacha na yes. Endelea kukaa kwa nyumba.
Ah.
Na hiyo miezi 6 ikiisha, unalipa ingine 6.
Eh. Eh. Ah.
Sita.
Eh, twende. Twende.
You know the way I love you.
Twende.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you like you have to treat me like a boss.
Mako.
Sasa Makoa. Makoa.
Acha umeanza umempea nini?
Sasa hii mtu yenu. Tajiri, amuka ulipe pesa bwana, na wewe hiyo pesa utalipa.
Analipa.
Nanjala.
My kazi na
Nanjala. Kuja ujione, tokelezea.
kwani umemspray?
Nini?
Sasa angalia.
Chihore hani sina yano.
Hizi ni Makoa.
Ulikuja saa ngapi wewe?
Wachana na huyu.
Makoha.
Hii.
Makoha.
Shemeji.
Unasema Makoha na Makoha naenda. Eno lete maji tumwagilie.
Aendi amelala.
Makoha.
Amekufa huyu.
Shemeji.
Makoha, leta maji tumwagilie.
Maji kasi gani? Wacha nikuonyeshe. Wacha nipige na rungu hapa.
Hapana, wewe namna gani bwana?
Amefufuka. We, lipia hii mtu pesa.
Ah.
Hii tajiri, si ni tajiri yako, kasi ni yako.
Wewe usange
Huyu ndio kazini yangu.
Bas, lipeni hii pesa yangu. Hamtanichezea.
usa mbona kutapa.
Wacha kujo.
Simu iliharibika hata ikanini hakuna pesa tuko nayo huko nyumbani.
Si mtu anapikanga simu wake.
Alexander, sina nguvu, nisaidie na kasupu na kanyama kidogo.
Oh, supu ndio unakuja kutafuta nguvu nayo.
Hata wacha hivyo.
Sio hivyo.
Lipa deni ya beleni na ulipe ya huyu.
Usange ati umekuja kufanya nini?
Hata nimekuja niko standby, nimekuja tuishi, niko na blanketi hapa kila kitu.
Kuishi hapa.
Kwa kazini yangu.
Na kwa sasa na huyu.
Unajua mnaweza sema anacheza lakini hachezi.
Amekufa tena.
Makoha amuka.
Nendeni mkakufia kwa nyumba yenu.
Mako
Wewe, ati unaishi wapi?
Makoha, Makoha.
Hapa sio kwenu.
Makoha, kwa nini ulikuja?
Endeni, mtoke, hata sitaki kulipwa,
Sasa unaona zile maneno unaniletea, unaona?
Si hivyo shemeji.
tokeni. Tokeni, hata sitaki pesa yenu.